Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema uko wapi? Kichwa cha somo kinasema uko wapi? Barikiwa mtumishi wa Mungu Pastor Chris kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao umefundisha asubuhi. Mungu hawezi kukusahau. Na kwa kuwa hawezi kukusahau ndio maana anauliza uko wapi? Mimi siwezi kukusahau mimi Mungu na kutafuta. Lakini uko wapi? Mungu hawezi kukusahau. Hajakusahau ndio maana anakutafuta na anakuuliza uko wapi? Swali. Yaani kichwa cha somo kina swali, weka swali. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ili swali ni gumu sana. Tena ni swali la kwanza Mungu kumuuliza mwanadamu. Huyu wa kwanza Adamu aliyekuwa kwenye bustani ya Edeni. Ni swali gumu na ni swali la kwanza ambalo alimuuliza mwanadamu, uko wapi? Uko wapi? Swali hili Mungu akiniuliza Pendo uko wapi? Maana yake nini? Maana yake ananitafuta hanioni. Si ndio eh? Siwezi kumuuliza Zefania kwamba Zefania uko wapi wakati jicho langu linamuona Zefania, hapana. Siwezi kuuliza kwa sababu ninamuona. Lakini mpaka Mungu anauliza uko wapi, maana yake hakuoni. Ndio maana anakuuliza uko wapi. Sasa wewe ndio mwenye kutoa jibu kwamba uko wapi. Na uko uliko unafanya nini? Nani kakupeleka? Je, unakujua uliko? Mungu wa madhabahu ni Mungu anayetisha. Tumefunga malango ya kuzimu. Ndio. Malango ya mema yamefunguliwa. Nikakwambia uwe makini sana. Unatakiwa ushike sana kile ulicho nacho ili mwovu asije akakinyang'anya. Ukishajua kwamba una kitu cha thamani, king'ang'anie sana. Uweze kuvaa cheni ya gold na hereni za gold afu ukapita Tandale uwanja wa fisi, hapana. Uweze ukavaa vitu vya namna hiyo ukapita mahali ambapo pana hatari, hapana. Uweze ukapita pale Buguruni una cheni yako shingoni afu unachungulia dirishani. Sio kweli. Uweze ukawa na simu yako ya maana afu unapiga huko dirishani, maeneo ya Buguruni, maeneo fulani, maeneo ya Manzese, sio kweli. Utafunga kioo afu utasikiliza kwa makini, hautasikilizia sikio hili, utasikilizia sikio hili ambalo liko ndani, afu ukiwa makini. Kwa sababu unaweza ukaporwa simu. Sasa unatakiwa uwe makini kushika kile ambacho Mungu anakupa. Sio kwamba unafurahi unashangilia afu ukitoka hapo maisha sahau. Mungu leo anakuuliza uko wapi? Kuna mahali Mungu alikuweka hakuoni. Kuna mahali Mungu alikwambia kaa hapa hakuoni. Anauliza uko wapi? Na kama utamjibu Mungu huko uliko unafanya nini? Ulienda lini? Unatafuta nini huko uliko? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni swali gumu. Mwanzo 3, tasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Mwanzo 3, nitasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 14. Lakini nitasoma mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zako za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali linakuja, je, Mungu hakujua kwamba Adamu hayuko pale bustanini? Hakujua? Kwa nini alikuwa anakwenda alafu anamuuliza Adamu uko wapi? Hapo alipotoka na hapo alipokuwa anakwenda alikuwa na taarifa kwamba Adamu hayuko hapo. Lakini kwa nini anamuita Adamu na anamuuliza Adamu uko wapi? Swali hilo sidhani kama umewahi kujiuliza. Lakini pili, Adamu kwa nini anamwambia na nimejificha? Kwa sababu Nimeona niko uchi. Je, tangu mwanzo alikuwa amevaa suruali? Je, tangu mwanzo alikuwa amevaa kanzu? Je, nani aliyemvua ile vazi alikuwa amevaa akajikuta yuko uchi? Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa tu anataka kuthibitisha ukuu wake kwamba Adamu najua pale hayupo, lakini pia ninajua kilichomtoa pale Adamu ni dhambi, na kilichomtoa pale Adamu ni kukosa kusikiliza maelekezo. Adamu amekosa utii, Adamu hajaisikia sauti yangu, ameisikia sauti ya mke wake. Mlolongo mzima alikuwa anaujua. Lakini Adamu badala ya kujitetea anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Na mwanamke badala ya kujitetea anasema ni huyu nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka upomoke tu. Mungu anapokuambia kitu hataki useme nawezaje. Mungu akikwambia kitu hataki asikie sauti yake sana, maisha magumu. Lugha ngumu sana kwa Mungu. Mungu akikwambia chochote hataki asikie kwamba una jambo lingine lolote. Mungu anataka usikie afu ufocus na kile alichokwambia. Akikwambia kaa hapa, kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Leo hii anakuuliza wewe Kristiani Isongelaeli Mpondo, uko wapi? Utamwambia Mungu, nipo kanisani, nimekaa hapa madhabahuni. Lakini kwa nini akuuliza uko wapi? Kwani hajui wewe uko wapi? Jicho la Mungu linaona kila mahali. Anapokuuliza uko wapi, manake anakuona haupo kwenye section ile aliyokuweka. Kwenye kile kiti alichokuweka manake haupo. Kwenye himaya ile aliyokuweka wewe haupo. Ndio maana anakuuliza uko wapi. Kwa nini Adamu hauko hapa kwenye hili ua? Nilikuambia ukae hapa kwenye hili ua. Kwa nini hauko hapa? Swali la Mungu si kwamba hajamuona yuko hapa, ila amemuona yuko hapa, ila alitaraji kwamba amkute hapa. Kwa hiyo kosa kubwa la Adamu ni kuwa hapa. Sio, mnanielewa? Uko wapi? Hapo ulipo ndipo nilipokuweka. Hivyo ulivyo ndilo kusudi langu. Nimekuumba ufanye nini? Unafanya kile nilichokuumbia? Je, unajua gharama niliyoipata? Uko wapi? Kwa nini uko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mpaka anafika mahali anachoka. Leo anataka kusema na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kubwa Mungu alikuwa ameona uasi. Aliona uasi uliokuwa ndani ya Adamu. Tunajua dhambi ni uasi. Uasi ni kufanya kile ambacho Mungu hajakwambia ufanye. Kwa lugha moja ama nyingine, hata kingekuwa ni kizuri, kama Mungu hajakwambia ufanye, maana yake usifanye. Na Mungu anataka kupima tu kwamba hata hiyo nguo uliyovaa, ukawa unataka kuvaa nguo akakwambia usivae nguo hii. Ukivaa maana yake ni uasi. Kama ni uasi maana yake ni dhambi. Kuna mahali unataka kwenda, Mungu anakuambia usiende. Hata kama unakokwenda uende kufanya chochote kilicho kibaya, lakini maadamu anakuambia usiende, ukienda ni uasi. Uasi ni dhambi. Siku ile nilikwambia wangapi wamelaaniwa, kuna aliyenyosha mkono. Nikasema wangapi wamebarikiwa, wote tulinyosha mikono. Tena kwa vigelegele tumebarikiwa. Lakini Mungu alipoendelea kusema na sisi tukajigundua wote tumelaaniwa. Tuko ndani ya jumba la laana. Mungu akatuokoa, akatutoa huko. Lakini nikisema wangapi hapa ni waasi, takataa kabisa. Lakini nikiendelea hapa, Roho Mtakatifu akiendelea kusema nao utajigundua wewe ni muasi. Utajigundua wewe ni mdhambi. Umemkosea Mungu sana, na utagundua dhambi inakaa mbele yako daima. Ila Mungu anahitaji kuiondoa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 139 mstari wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Hakuna mahali ambako unaweza kuenda afu ukajiepusha na roho ya Mungu. Hakuna. Hakuna kokote unakoweza kujificha. Mungu anapatikana mahali pote. Kuzimu, mbinguni, duniani, kwenye mapango, kwenye mawe, kwenye miamba, kwenye milima, kwenye kona yoyote Mungu anapatikana. Jicho lake linaona kila mahali, wakati wote, saa zote, dakika zote na sekunde zote.
Jicho lake linaona. Nuruni na gizani jicho lake linamulika. Yeremia 23:23 mpaka 24 anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana. Sasa kwa nini ulikuwa unamuuliza Adamu uko wapi? Mungu kumbe unaona kila mahali. Kwa nini unamuuliza Adamu yuko wapi? Adamu hayuko mahali alipomwambia Mungu awepo. Adamu hafanyi kila Mungu alichomwambia afanye. Unasikia nini? Unaona nini? Unafanya nini? Mungu anakuuliza uko wapi? Nakwambia inaweza kuwa ni swali gumu sana. Sio sasa niko hapa Bwana. Na katika mambo tunaomba niko hapa Bwana. Mtumishi wako nikumbuke, niko hapa Bwana. Mungu anakuuliza uko wapi? Niko hapa Bwana. Mimi ni mtumishi wako, niko hapa Bwana, nisikie. Anakuuliza uko wapi? Hapo wapi ulipo? Wapi hapo ulipo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Walijiona watupu, walijiona wako uchi, wakajificha kwa sababu ya aibu. Lakini Mungu huyu alikuwa naye siku zote. Kitu gani kilichofanyika pale? Kitu gani kilichofanyika pale? Wakajificha, wakaona aibu. Kwa sababu tumeona tuko watupu, kwa hiyo tukajificha. Vazi la utakatifu likitoka kwako, vazi la utakatifu likitoka kwako ni baya sana. Siku moja nilipata ufunuo fulani hivi wa watu ninaowafahamu. Wako katika uwanja wa shule. Kule mbele kuna wauza vitu, wale wanauza mandazi, si bagia, vitu vya shule. Afu hapa na uwanja mkubwa. Lakini hawa watu wamelala hapo katikati. Kitenge kimetandikwa chini, alafu wamelala wamejifunika kitenge. Lakini hawa watu ni mwanaume na mwanamke afu ambao sio wanandoa, lakini wamelala pale kwenye uwanja. Baada ya hapo mwanamke akajifunua. Alipojifunua hivi akamwona kijana ambaye anamfahamu. Akajifunika akamwambia yule mwanaume, huyu kijana anayepita hapa namfahamu. Sasa ni kwa nini tumelala hapa? Sasa sijajua wao walizani ni usiku au ilikuwaje, wakajifunika. Yule kijana akawapita pale, hakujua ni kina nani. Lakini baada ya hapo wanainuka, naona yule baba anainuka ana kitenge hapa, na yule mama ana kitenge amejifunika, lakini walilala katikati ya uwanja. Wakawa wanaotoka, wanainuka pale wanaingia gesti. Likanisumbua sana, nini maana yake? Nini maana yake? Lakini nikaambiwa moja kwa moja, hii ni aibu. Kuna mambo wanayafanya lakini hii ni aibu. Ila Mungu kama aishivyo ameamua kulionyesha hili ili wageuke wabadilike. Ila Mungu anakwenda kuwaweka peupe. Sio rahisi watu wakalale pale. Si ndio eh? Anakwenda kuwaweka peupe. Likanisumbua sana. Likanitesa sana, kila ninapotafakari likawa linanijia, linanijia, linanijia. Ikabidi nimfuate yule mtu nimwambie, Bwana nimeona 1, 2, 3. Na kwa sababu ana ufahamu wa kimungu akaelewa. Na nikamwambia hii ni aibu inakwenda kutokea. Maana kuna mambo unayafanya wewe ukidhani ni kwa siri, lakini Mungu amekuweka hadharani. Yako mambo mnayatenda wewe unaona hakuna anayeniona, lakini umelala kwenye uwanja wa shule. Katikati watu wanapita, wafanya biashara wanauza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Nimepambana nalo sana. Mungu amesema nikwambie, badilisha njia zako. La sivyo atakuaibisha. Nini maana yake? Maana yake huo ndio utupu, atajiona kwamba hana kitu, hana nguo, afu kila mmoja atajua na kushuhudia kwamba kafanya mabaya haya. Uko wapi? Mungu wa Israeli anakutafuta. Uko wapi? Nikiendelea utaelewa. Wewe utajua okay, ndio maana Mungu ananitafuta. Hapa nilipo sipo Mungu aliponiweka. Hapa nitakiwa nikakae pale ili akija nikute hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi haikuwa rahisi kuwekwa mahali hapa. Zama hizo wakati huo haikuwa rahisi kabisa. Mpaka leo hii mimi nashangaa sasa, leo tunafunga milango afu tunauliza, mmefunga huo mlango? Hi, wakati mwingine nacheka hivi, swali gani hilo? Tunauliza umefunga mlango wa kitasa na funguo. Lakini hapa tulianza nje, afu tunaishi.
Afu niko na watoto wa watu, najiuliza hivi wazazi wao wanaelewa kweli? Hapa si tuko nje kabisa. Lakini tuko na watoto hapa. Joto likizidi tunalala hapo nje kwenye jukwaa, tuko nje. Si ndio na Mungu? Tuko hapa. Mpaka leo tuko hapa. Mpaka leo watu wako hapa. Wageni wakiingia wanashangaa kuona ni kanisani mbona tunaona machupa chai? Au ni leo Jumapili wanakujaga na machupa ya chai? Sasa leo mbona tunaona kuna magodoro yametandikwa kule. Mgeni akija hapa anajiuliza sana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema tuwepo hapa. Watoto wake wawepo hapa. Kwa Mungu aliponiambia niweko hapa, nikaweko hapa kwa kuwa Mungu ameniambia niwe hapa. Kwa kuwa alitaka niwe hapa. Akaniambia kimbia rudi nyumbani, nikakimbia nikaenda nyumbani kwa sababu ameniambia niwepo nyumbani. Akasema hii neema na kupanda kwenye kitanda, kulala kwenye kitanda sio mchezo. Lala kwenye kitanda, ukichoka na neti yako unaiacha hapo hapo, unaingia kwenye kitanda. Kumbe kuna watu wanasikia ladha ya kulala, analala kwenye kitanda. Hivyo niambia rudi hapa, nikarudi tena hapa kwenye kagodoro kadogo hapa. Kuna cha urembo, hakuna cha kulemba kwa Mungu. Akikwambia kaa hapo, kaa hapo. Usimwambie pana vumbi, a a. Usimwambie pabaya, hapana. Kimwambia mazingira, hapana. Akikwambia kaa hapo, kaa hapo. Akikwambia fanya hiki, fanya hicho. Alichokwambia fanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu anakuuliza uko wapi? Hapo ulipo ndipo alipokuambia uwepo. Usijiangalie ukajiangalia ukajitazama. Ukajiangalia ukajitazama. Mimi nikijiangalia nikijitazama mimi najichekaga, nikijiangalia kwenye kioo nacheka sasa. Yani Mungu huyu, mwacheni tuaitwe Mungu. Sasa ndio nini? Sasa ndio niko hapa. Godoro la sita kwa sita, kwa nini limesimama godoro langu la sita kwa sita nalalia godoro dogo? Kwa sababu mahali nilipo ni padogo, huwezi kuweka godoro kubwa. Wala huwezi kusimamisha kitanda. Lazima ulale kwenye kagodoro kana kuendana kichochoro ulichopo. Naambia mimi lako huko store kwanza kila saa unafanya tata tata, unaua mbu tata tata, mbu amejaa kweli kweli. Unapiga mchana, asubuhi na jioni. Puda sana bibi yake, dozi imeanza mchana, mbu zinalia tata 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 tata. Yaani unafurahia vile kwa sababu Bwana amekwambia uweko hapo.